Kampuni yetu ikaanza kusupport Young Africans kupitia mikataba ya kisheria ambayo tulikuwa tuna support jezi. Baadaye Mr. Ghalib akaniambia, na sikiliza, mimi najua hii timu inakutoa roho na inafanya vibaya. And I know your capacity kwenye football. Hebu tafadhali jaribu kusaidia hapo. Kwa hiyo ndio ilikuwa safari yangu mimi ya kuingia Young Africans. Tukaingia tukiwa kama wauzaji wa jezi, lakini sasa huwezi kuuza jezi kama timu ifanye vizuri. Tukasema basi tuongeze thamani, tuanze kusajili wachezaji, tutengeneze strong team ambayo itatupa matokeo. Ikiweza kutupa matokeo, biashara yetu pia itaenda vizuri. So hiyo ndio ilikuwa. Baadaye nikaingia kwenye kamati ya mashindano. So unajua mambo yetu sisi Yanga. Sisi watu wa kamati kamati, tukatengeneza kidogo kamati ya kufahamu mipango na nini, timu yetu iwe imara zaidi. Basi tukaendelea, tukaanza kusajili vizuri, timu ikaanza kupata matokeo, ingawa hali ilikuwa ngumu kidogo. Baadaye ikaja sasa wazo la transformation ya kwamba sasa tunaendelea kweli kuisupport timu, lakini je, is it sustainable? Tutaendelea kuwa na mfumo huu huu wa kusupport? Kwa nini tusitengeneze uimara wa timu ikasimama yenyewe? Kwa hiyo tukaunga mkono sasa jitihada za Dr. Mshindo Msolla ambaye alikuwa na huo mfumo wa mabadiliko alikuwa anataka kupropose. Tukatengeneza, tukawatafuta consultant baada ya kuona hatuna taaluma ya kutosha ya kufanya transformation. Tukawapata La Liga, La Liga wakaja wakatusaidia, tukaenda vizuri, tukapata taaluma na ile taaluma ikatusaidia, tukaja na mawazo yanayoweza ule mfumo wa mabadiliko tukauweka in writings. Baadaye ule mfumo wa mabadiliko ukawa unaathiri katiba yetu. Mheshimiwa mzee wetu Dr. Msolla akaunda kamati na kamati yake ya utendaji ya mabadiliko ya katiba. Kamati ilivyoundwa ikatazama yale mabadiliko ya mfumo yanaathiri vipi katiba, ikatengenezwa rasimu ya katiba mpya. Baada ya kumalizika tukazipeleka kwa wanachama. Wanachama wakapitia, wakatoa mawazo yao. Baadaye tukaitisha mkutano wa wanachama uliofanyika pale Chang'ombe. Mkutano ule ukaeleza wanachama kwamba dhamira ilikuwa ni hivi, tumepata maoni yenu, tumekuja na mfumo huu, mnaonaje kuhusu mabadiliko haya? Wakayapitisha. Lakini kwa mabadiliko hayo unalazimika pia yaathiri katiba. Tuna mabadiliko pia ya katiba yanayoendana na haya mabadiliko mlioyapitisha, wanachama wakayapitisha. Kwa hiyo katiba ikawa imepitishwa na wanachama, ikaenda kwenye usajili kupitia Baraza la Michezo la Taifa. Tarehe 14 Disemba 2021 katiba ile ikasajiliwa. Kwa hiyo Young Africans inayo katiba mpya ambayo imesajiliwa ya mwaka 2021 tarehe 14 Disemba, ndio ambayo inatuongoza. Baada ya katiba hiyo kusajiliwa, tukaipeleka kwenye vyombo husika ikiwemo TFF. Januari 2022 TFF ikatuandikia mwongozo wa kwamba sasa mnatakiwa mfuate matakwa ya katiba mpya. Wakati huo Dr. Msolla akiwa bado amebakiza mwaka mmoja wa uongozi wake, ilibidi sasa ajiuzulu ili kuruhusu uchaguzi, kwa sababu sehemu ya mabadiliko yale ilikuwa pia inabadilisha nafasi yake kutoka kuwa mwenyekiti wa club kuwa rais wa club. Kwa baada ya kufanya hivyo, Dr. Msolla alivyojiuzulu, tukafanya uchaguzi 2022 tarehe 27 nafikiri mwezi wa 6, uchaguzi ulivyofanyika kwa kukidhi matakwa ya katiba mpya. Uchaguzi uliofanyika, mimi nikawa rais, Arafat akawa makamu wa rais, ikaundwa kamati ya utendaji ambayo ilitokana na uchaguzi, na baada ya hapo sasa tukaanza kutekeleza pia matakwa ya katiba mpya, tukamwajiri CEO na baadaye tukaunda structure vizuri, na hivi tunavyozungumza tunaendelea bado kusimamia katiba mpya kwa kutengeneza kampuni. Na kampuni hiyo sasa, kabla ya kuitengeneza, tumeshaanza hatua ya kwanza ya kufanya valuation ya club. Value au yule mthamini ameshapatikana, tutamtangaza na yeye atafanya valuation. Baada ya kufanya valuation, itakuja hatua inayofuata ya kufanya capital contribution, kwamba kutokana na thamani ya club kuwa ni hii, kitu gani tunakipeleka kwenye kampuni mpya na thamani yake ni ipi. Ikishafanywa hiyo, ndio hiyo capital contribution process. Ikikamilika, tutafungua kampuni yenye hivyo vitu. Kwa hiyo kampuni itakuwa na 100% ya Young Africans na tutaiuza up to 49% kwa investors watakaokuja kuiongoza klabu yetu.